Maana mimi napenda kuambia jamani, usikubali kuuza utu wako, kwa sababu dhambi inapokuwinda wewe inawinda hatima yako, inawinda maisha mazuri ambayo Mungu amekupangia. Kwa unapotenda dhambi, yaani unakuwa umeuza. Ndio maana maandiko yanasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, na azinie na mwanaume hana akili kabisa, maana afanya jambo liwezalo kuuza nafsi yake mwenyewe. Anafanya kitu kinachoweza kuangamiza nafsi yake mwenyewe. Kama kijana, jitunze. Yaani jikubali alafu jitunze. Kuna wakati naongea maneno magumu. Usikubali kulala na mwanamke ambaye sio mke wako, kwa sababu unapolala na mwanamke ambaye sio mke wako, yeye mwenyewe alishakutana na wanawake na wanaume jero. Hapo unaenda pa unazoa mikosi baba, bonge la mikosi furushi. Unaanza kuhangaika kwenye maisha yako, biashara ngumu, hali mbaya, mambo hayaendi, kwa nitakaje? Kwa sababu hizo ni dhambi zinazotuhatarisha. Lazima ukubali kupiga moyo konde. Mimi nikaambia msione hivi tunaamua kujikana. Sio kwamba pombe hatuzioni, tunaziona, lakini tunaamua kukataa. Tunaogopa kumkosea Mungu. Maana jua uhai wangu mimi bila Mungu si kitu. Kwa sababu Mungu ndiye anayenipa kula, anayenipa kunywa, anayenipa yani kila kitu. Sasa nimtendeje dhambi huyo Mungu anayenisaidia kila kitu? Sio kwamba visungura tuvioni hivi visumati jini hivi. Na kuna nyingine imetolewa mpya juzi juzi kati hapa. Inaitwaje ile? Najua mnaijua inaitwaje? Kuka. Mheshimiwa kasema inaitwa kuka. Inaitwa kuka. Sio kwamba tuzioni kuka, tunaziona, lakini tunaamua kukataa. Tunasema hapa mna. Lazima tukubali kutembea na Mungu. Tunaacha yote. Kipi ambacho mwanadamu anaweza kafanya kilicho cha thamani kwake isipokuwa tu kumpendeza Mungu na kumwishia Mungu? Kwa sababu maisha yenyewe tulionayo ni mafupi sana. Maisha tulionayo haya, usiringe nayo brother, usiringe nayo. Ukiona Mungu amekubariki usianze kuwanyanyasa watu, kuwadharau watu. Maisha tulionayo ni mafupi sana sana, tena yanapita. Usiringe na maisha kwa sababu maisha yanapita. Sisi duniani ni wapitaji, wenyeji wetu uko mbinguni. Ndio maana tunapambana tukimtafuta Mungu atusaidie ili tushinde dhambi, tushinde mabaya, tushinde machukizo, tushinde kila aina ya uovu duniani, ili tumpate kumpendeza yeye aliye juu, aliyetuumba, anayejua hatima ya maisha yetu sisi.